Shule za serikali ziongezewe nguvu kupambana na shule binafsi. Imeandaliwa na Erick Shigongo. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Matokeo ya kidato cha nne yametangazwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, Dr. Charles Msonde, kiwango cha ufaulu kwa mwaka 2018 mwaka 2019 kimeongezeka kwa asilimia 1.29 kutoka asilimia 77.09 mwaka 2017 hadi asilimia 78.38. Nachukua nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri kwenye mtihani huu. Natoa pongezi kwa wazazi ambao watoto wao wamefaulu, lakini pia natoa pole kwa wanafunzi na wazazi ambao mambo yamekuwa mabaya kwa upande wao. Ndugu zangu, hakuna jambo linalotia faraja kwa mzazi kama kuona mwanaye amefaulu vizuri mitihani. Wengi wetu tunafurahia watoto kufaulu, lakini ni wachache sana wanaojua namna ya kumjenga vizuri mtoto ili aje kufaulu. Ni rahisi kwa mzazi kujisifu sana mwanaye anapofaulu, lakini pia ni rahisi sana kwa wazazi hao hao kuwatupia lawama nyingi walimu inapotokea wanafunzi wamefeli. Ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba mafanikio ya mwanafunzi darasani yanawategemea wazazi na walimu kwa kushirikiana. Ukijaribu kufuatilia kwa kina, utagundua kwamba wanafunzi wengi wanaofaulu, hasa hawa wanaosoma kwenye shule za serikali, nyuma ya mafanikio yao kuna ushirikiano mkubwa wa wazazi na walimu. Na ukifuatilia kwa kina wale waliofanya vibaya, utagundua kwamba kuna upande mmoja wa walimu au wazazi au wote kwa pamoja hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Jukumu la mzazi ni kuhakikisha mtoto anapokuwa nyumbani analelewa katika mazingira rafiki ya kumfanya apende kusoma. Pia mzazi ana wajibu wa kuhakikisha anampatia mahitaji yote muhimu mwanae, ikiwa ni pamoja na kumuhimiza kusoma kwa bidii na kufuatilia maendeleo yake kwa karibu. Tunashukuru kwamba serikali yetu imepunguzia mzigo mkubwa wazazi wanaosomesha watoto wao kwenye shule za serikali. Lakini hiyo haimaanishi sasa kwamba mzazi anakuwa hana tena majukumu ya kumfuatilia mwanae kwa karibu. Kama wewe ni mzazi na unatamani mwanao afaulu vizuri, usiishie tu kutamani. Chukua hatua za kumsimamia na kumuongoza katika njia iliyonyoka, na hakika matokeo yake utayaona. Ndugu zangu, wakati matokeo yakitangazwa, hoja kubwa inayojadiliwa hivi sasa ni juu ya tofauti za ufaulu kati ya shule za sekondari za serikali na zile za binafsi. Ipo wazi kwamba katika shule zote zilizoshika nafasi za juu, ukianzia na St. Francis Girls, Kemo Boys, Marian Boys na nyinginezo, zote ni shule binafsi. Lakini usisahau pia kwamba katika wanafunzi 10 bora, aliyeshika nafasi ya kwanza ni Hope Mwaibanje wa shule sekondari ya Iliboru iliyoko kule mkoani Arusha, ambayo ni shule ya serikali. Ameweza kuchomoza kidedea na kuwashinda hata wanafunzi waliosoma shule nzuri za kulipia zenye kila kitu. Hii maana yake ni nini? Mwanafunzi huyu anafikisha ujumbe kwamba uwezo wa mwanafunzi umeweza kujionyesha katika mazingira yale yale yaliyopo, hata kama itakuwa ni kwenye shule hizi za serikali. Wapo wanafunzi wengi ambao wanatokea kwenye mazingira duni, wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka kwenye shule ambazo karo yake ni mamilioni ya fedha. Wanasoma kwenye shule hizi za serikali, na wachache kati yao wanafanya maajabu kama alivyofanya Hope. Binafsi naipongeza sana serikali kwa uamuzi wa kuondoa karo kwenye hizi shule za serikali. Wapo vijana wengi walikuwa na uwezo mkubwa, walishindwa kuzifikia ndoto zao kwa sababu ya wazazi wao kwa kukosa karo. Pengine sasa hivi wanaishi maisha ya shida kwa sababu hawakumalizia masomo yao. Kama hayo yalitokea miaka ya nyuma, kwa sasa hayana nafasi tena. Wanafunzi wote bila kujali wanatokea kwenye familia tajiri au za kimaskini, wanapata fursa sawa za kusoma vizuri na kuonesha vipaji vyao. Hili si jambo dogo. Lakini pia napongeza sana uamuzi wa serikali kuanzisha shule za sekondari za kata. Wakati zinaanza watu wengi walikuwa wakizibeza-beza, lakini hivi sasa sote tunaona matunda yake. Wapo wanafunzi wengi waliopo vyuo vikuu hivi sasa wametokea kwenye hizi shule za kata. Watoto wenye uwezo darasani, hata kama wanatokea kwenye familia za kimaskini, wanayo nafasi ya kuzifukuzia ndoto zao, na kila mwaka idadi ya wanaohitimu vyuo vikuu inazidi kuongezeka. Hili ni jambo la kujivunia sana. Hata hivyo, licha ya kutoa pongezi, nitakuwa mnafiki sana kama sitaeleza kwamba kuna changamoto nyingi katika shule za serikali.
zinazowakwamisha wanafunzi wengi kufikia ndoto zao. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mtu wa kwanza kuonesha njia kwa kuelekeza nguvu zake katika kuhakikisha elimu inayotolewa inakuwa na ubora unaomwandaa mwanafunzi aliyesoma katika shule za serikali kuja kuingia katika soko la ushindani wa ajira sawa na yule aliyesoma katika shule za kulipia. Kufuta karo ni hatua ya kwanza na ya muhimu sana aliyofanya Mheshimiwa Rais. Lakini je, watendaji wengine waliopo chini yake wanatimiza majukumu yao kikamilifu? Haipaswi kuishia kwa Mheshimiwa Rais kuwa na uchungu na elimu yetu pekee. Uchungu huo huo anapaswa kuwa nao waziri, naibu wake, katibu mkuu wa wizara, maafisa elimu wa ngazi zote, walimu, wazazi, mpaka wanafunzi wenyewe. Kila mmoja kwa nafasi yake akitimiza wajibu wake, naamini kabisa itakuja kufika kipindi katika shule 10 bora, shule za serikali ndizo zitakazokuwa zinatawala kwa viwango vya juu vya ufaulu wa jumla, sambamba na wanafunzi wanaoongoza kwa matokeo ya mmoja mmoja. Unaweza kudhani kwamba haiwezekani hilo, lakini nakuhakikishia kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake, hilo linawezekana. Na ndio maana mwanafunzi kutoka Iliboru ameweza kuwashinda wale wa St. Francis, Marian Boys na shule nyingine kubwa. Hili litawezekana pale tu kila mmoja atakapoona kwamba swala la ufaulu wa wanafunzi sio la mtu mmoja pekee. Hili si swala la Mheshimiwa Rais peke yake au waziri peke yake, bali ni jukumu la kila mmoja, kuanzia serikali, watendaji wake, jamii na wanafunzi kwa ujumla. Serikali isimamie vizuri sera zake kuhakikisha shule zote zinakuwa na mazingira mazuri yanayomwezesha mtoto kupata elimu bora. Vitabu vya ziada na kiada viwepo vya kutosha. Mkazo zaidi uendelee kuwekwa kwenye upatikanaji wa maabara bora na za kisasa zenye vifaa vyote, upatikanaji wa madawati na vifaa vingine vya kujifunzia. Serikali pia iwatazame walimu ambao unaweza kuwaita kwamba ndio wapishi wa wanafunzi. Wajengewe mazingira bora, maslahi yao yaboreshwe na wapewe motisha mara kwa mara, kwa sababu kazi ya walimu ni ngumu kweli kweli na inayohitaji wito. Lakini pia kwa upande wa wazazi, kila mmoja ahakikishe mtoto wake anapata mahitaji yote muhimu ya shule kama sare, daftari na vitu vingine muhimu vitakavyomsaidia kusoma vizuri. Si hivyo tu, wazazi waelekeze nguvu katika kuwasimamia watoto wao kimaadili na kuwapa malezi bora wawapo nyumbani na kuhakikisha wanaelekeza nguvu zao kwenye masomo badala ya mambo mengine yasiyo na manufaa kwenye maisha yao ya baadaye. Kwa upande wa jamii, ule msemo wa kwamba mtoto mwenzako ni wako urudi, na kila mtu awe mlinzi wa hawa wanafunzi kwa sababu tunaishi nao kwenye jamii zetu. Isiyo kwamba unaona wanafunzi wanazurura mitaani, wanavuta bangi au wanafanya mambo ya kihuni, halafu unyamaze kwa sababu hakuna mtoto wako anayesoma. Kila mmoja wetu awe mlinzi kwa hawa wanafunzi. Tuwalinde dhidi ya vitendo vya kikatili. Tuwanyoshee vidole wanaume wenye tabia za kuwatongoza wanafunzi hawa. Tuwaripoti wanaowauzia pombe au bangi wanafunzi. Tuwakemee wanaokusanya wanafunzi muda wa masomo kwenye mabanda video au kucheza game. Mwisho, jukumu kubwa libaki kwa walimu shuleni, nao watimize majukumu yao kama taaluma yao inavyowataka, na hakika haya yakifanyika, shule za serikali nazo zitaanza kung'ara kama ilivyo sasa kwa shule binafsi. Asanteni sana. Imekujia kwa udhamini wa Jafari G Hardware and Machinery Company, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Imeandaliwa na Erick Shigongo. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Global TV.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.